السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutajifunza hukumu mbili miongoni mwa ahkamu taklifia ambayo ni almandubu walmubahu. Tutaanza na hizi baada ya kujifunza alwajib. Almandub walmubahu. Walmandubu ma yuthabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi, walmubahu ma la yuthabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi. Kama tulivyotangulia kuelezea taarifu ya alwajib, tukaona kuwa taarifu iliyokuwa katika matni ni taarifu inayoelezea thamara, kwa maana matokeo ya wajibu unapotekelezwa nini hukumu yake, na usipotekelezwa nini hukumu yake. Hivyo hivyo almandub asema ma yuthabu ala fi'lihi, ni ile amali ambayo yuthabu, kupatikana ujira na thawabu, ala fi'lihi, juu ya kuifanya kwake, kama ni qaul au kama ni fi'il. Kima inazungumzia ghairi aqil, kwa ikiwa ni kauli iliyosemwa au ni tendo lililofanywa, kisha baada ya kutendwa au kufanywa, yuthabu ala fi'lihi, kupatikana ujira na thawabu juu ya kufanya kwake, wala yuaqabu ala tarkihi, wala pia hakutokuwa na iqab na adhabu ala tarkihi, juu ya kuacha kwake. Walmubahu ma la yuthabu ala fi'lihi, na mubaha ni ile ambayo la yuthabu ala fi'lihi, huyo mtendaji na pia tendo lenyewe halina ujira juu ya kulifanya kwake, wala yuaqabu ala tarkihi, kama ni mtu hatoteswa na kuadhibiwa kwa kuacha kwake mubah, na mubaha yenyewe haina ujira wala thawabu. Alqismu thani almandubu, wal aslu almandubu ilayhi. Asili ya hili tamko litakiwa liwe ni mutaaddin kwa harfu jarrin ambayo ni ila, kama vile almaf'ulu bihi, almaf'ulu fihi, almaf'ulu liajlihi. Wa hii ni almandubu ilayhi.
Fahudhifa harfu aljarri, ikaondoshwa harfu ya jarri lifahmi almaana, kwa kufahamu maana. Maana yake nini? Kwa kuwa ukisema tu almandubu, ile maana inafahamika kwamba unakusudia kitu gani, na pia hiyo harfu jarri kwa kuwa yajulikana maana yake na lafdhi yake ni hiyo. Kwa kama hata kama haijatajwa, lakini yakusudiwa ile maana yake, ifahami maana, kwa ajili ya kufahamu maana. Kwa kuwa maana yafahamika, yajulikana, lafdhi yake ikaonekana, hakuna haja ya kuitaja kwa hapa, lakini ndio inataadda na harfu jarri ambayo ni ila na ismu yake ambayo ni dhamir. Wa huwa lughatan ismu maf'ulin min an-nadb, na almandub katika lugha ya Kiarabu ni ismu maf'ul ambayo yatokana na masdari ambayo ni an-nadbu. An-nadbu wa huwa ad-du'a ila al-fi'li, ni kule kuitwa kwenye tendo fulani. Waqayyadahu ba'dhum bid-du'ai ila amrin muhimmin, na fi'li hii au neno an-nadbu ambayo inaonyesha kuitwa juu ya tendo fulani, wameifunga baadhi yao biduai ila amrin muhimmin, kwamba kuitwa katika jambo muhimu, sio jambo jambo tu, kwamba neno anadbu kutumia kwa maana ya dua, basi iwe ni kwenda katika jambo muhimu zaidi. Qala shairu la yasaluna akhahum hina yandubuhum fi naibati ala ma qala burhana. La yasaluna akhahum hina yandubuhum, hawamuulizi ndugu yao pindi anapowaita wao katika nini? Fi naibati, katika matatizo. Maana yake kwa kuwa anawaita katika shida, tatizo, jambo muhimu, basi hakuna maswali, hakuna kuulizana, kiasi cha kwenda kusikiliza jambo gani ambalo wameitiwa kwalo. Fi naibat, katika almasaib, ala ma qala, juu ya aliyoyasema, burhana. Hapo ni takmila ya beti, kwa maana kwa kuwa alichowaitia nacho ni kitu muhimu, basi hakuna dalili, manake anayo dalili juu ya kuwaita kwao, kwa sababu ni katika sehemu ya nini? Ya matatizo. Na dalili ni kwa maana almurshid, sio ile qala Allah wala qala rasul. Kwa hiyo anaposema ni kuita katika jambo muhimu, ni pale aliposema hina yandubuhum fi naibati, kile ambacho anawaita nacho kimefungwa na masaib. Kwa hiyo wengine wanasema kuwa ikija kwa maana anadbu, kwa maana ya dua, basi ni katika jambo muhimu mno. Wasilahan ma talaba ash-shari'u fi'lahu talaban ghaira jazimin, na almandubu istilahan ma talaba ash-shari'u, ni jambo ambalo, tendo ambalo, kauli ambayo talaba shari'u, ametaka mweka sheria, fi'lahu, kulitenda hilo tendo. Kama ni kauli, kuisema hiyo kauli, talaban ghaira jazimin, lakini kutakiwa ambako si kwa kukata, kwa maana si kwa njia ya ilzamu. Kasiwaki, kama vile kupiga mswaki, wa rawatib, na rawatibu salawati hizi kablia baadia, watatayubi yauma aljumaa, na kujipiga manukato, kujipaka manukato siku ya aljumaa, katika mandubatun, lakini Yanatakiwa yafanyike, lakini sio kwa njia ya lazima, sio kwa njia ya mkato. Walqaidu alawwal, na kifungo cha kwanza kipi? Ma talaba shari'u fi'lahu talaban, kipande hiki hapa. Walqaidu alawwal, na kifungo cha kwanza, liikhraji almuharrami, kwa maana kwa kuwa mweka sheria ataka lifanyike, inatolewa kile ambacho mweka sheria amekataa lisifanyike, maanake ameliharamisha. Huku ni kutakiwa kufanya na haramu ni kutakiwa kuacha. Kwa hiyo kwenye kaidi au kwenye taarifu, kile ambacho kimeharamishwa hakiingii katika nini taarifu, kwa kuwa hakitakiwi kifanyike. Pia walmakruhi itatoka pia, walmubahi, mubahi pia itatoka, kwa kuwa mubaha hutakiwi kufanya, muharram watakiwa asili yake uache, makruhu asili yake watakiwa uache. Kwa kaidi ya kwanza, ma talaba shari'u fi'lahu talaban, kinatolewa almuharram walmakruh walmubah. Walqaidu thani ile ghaira jazimin, talaban ghaira jazimin, kutakiwa ambako si kwa kukata, si kwa njia ya lazima. Kwa kaidi hii liikhraji alwajib, kwa hiyo inatolewa wajib. Kwa nini? Weka sheria ataka ifanyike tena talaban jaziman, upande wa wajib. Kwa kaida au taarifu ina baadhi ya vitu vilivyotaja, lakini vinatolewa ambavyo haviingii katika taarifu. Walmandubu kama qala almusannif, na mandub kama alivyosema mtunzi, yuthabu almukallafu ala fi'lihi wadhalika biqasdi limtithali wala yuaqabu ala tarkihi, kwamba yuthabu almukallaf, anapewa thawabu na kulipwa thawabu mwenye kulazimiwa na sheria, ala fi'lihi, juu ya kuifanya kwake, wadhalika biqasdi limtithali, yani ili ule ujira upatikane iwe anakusudia imtithalan lihadha annadbi, imtithalan lihadha al-amri almandub, ambayo ni jambo la sunna unafanya, sio kwamba ni mukrah wala umelazimishwa au unajifanyia fanyia tu, huna khiyar, yani maana yake unajichagulia, iwe ni unafanya hivi kwa kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala au ya mtume juu ya hii sunna ambayo unayoitekeleza, lazima ingie imtithala. Walmandub khadimun lilwajib, na mandubu huwa ni yenye kuitumikia wajib. Kivipi? Unapotekeleza ibada za sunna kama ni swala, kama ni funga, basi manake sunna yako hii inaifanyia khidma wajib, inaifanyia khidma funga ya Ramadhani, au kama ni kablia au baadia, inaihudumia adhuhuri au alasiri. Khadimu lilwajib. Kwa nini? Fahuwa dafi'un qawiyun ala liltizami bilwajibat. Mandub ni kisukumo qawiyun, chenye nguvu juu ya kulazimiana na mambo ya wajibu. Yaani maana yake ni kwamba kwa mtu ambaye analazimiana na ibada za sunna kama ni funga Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, funga ya Nabii Daudi alayhi salam, Arafa hizo Ashura, basi ikiingia Ramadhani, maana kwanza anakuwa na ile hamu, shauku ifike haraka. Ili nini? Imemtengenezea mazingira ya kuja kuishughulikia jambo la wajibu, kwani kisukumo. Idafatan ila annahu yujbiru naqsa fiha, yani achilia mbali kuwa ibada ya sunna ni kisukumo cha kutekeleza mambo ya wajibu, ongezea kuwa pia sunna inaziba an-naqsa fiha, Mapungufu yaliyokuwa katika ibada za wajibu. Manake siku ya Kiyama ikionekana katika matendo yako ya faradhi yana mapungufu, yaangaliwa ibada za sunna ambazo ulizifanya kule duniani, zachukuliwa za jaziwa kwenye mizani, kisha unapata kuvuka. Manake achilia mbali kuwa ni dafiun qawiyun juu ya hili, basi pia kuna ziada ya kuziba mapungufu yaliyokuwa ndani ya hiyo wajibati. Kama dallati sunnatu ala dhalika, kama ilivyoonyesha sunna, kwa maana hadithi sahihi juu ya hili. Yaqulu Shatibi, anasema Imamu Shatibi, almandubu idha i'tabartahu i'tibaran a'amma wajadtahu khadiman lilwajib. Almandubu idha i'tabartahu, pindi ukifanyia, ukizingatia, ukiangalia kwa undani ile fa'tabiru ya ulil absar, katulizana vizuri, i'tibaran a'amma, kuzingatia kwa ujumla kwenye kuenea, wajadtahu khadiman lilwajib, utaikuta mandub ni yenye kuitumikia wajibu. Kwa nini? Liannahu imma muqaddimatun lahu au tidhkarun bihi, imma iwe ni muqaddima, manake unafanya kama utangulizi wa kuendea mambo ya wajibu au pia ya kukumbusha wajib. Mandub ima iwe ni muqaddima au ni ukumbusho kuwa mbele yako kuna jambo la wajibu linakuja. Kana min jinsihi alwajib au la, iwe katika jinsi yake ni wajibu ama hapana. Kivipi? Atatoa baadhi ya maelezo. Falladhi min jinsihi alwajib kanawafili salawati ma'a faraidha, manake itaangaliwa hii sunna unaitekeleza ya kablia au baadia ni mandubu kushughulikia kitu gani, jinsi hiyo hiyo ya swala, kablia ya dhuhuri au baadia ya dhuhuri. Imma kablia hii ni mukaddima ya kuitumikia adhuhuri au kukukumbusha kuwa mbele yako kuna nini, kuna adhuhuri inakuja. Ama hii ya baadia, kwa kuwa ushakumbushwa huku mwanzo, hii baadia sasa ni kuziba nini, mapengo, itachukua nafasi ya kuziba ile mianya ambayo katika faradhi mfanyaje imepatikana. Kwa hiyo inawezekana ikawa jambo lenyewe ni vitu vinafanana swala kwa swala. Nasema falladhi min jinsihi alwajib kanawafili as-salawati ma'a faraidhiha, manake kwa kuwa hii swala ya adhuhuri ni wajibu, basi kitakachokuja mbele yake au kabla yake ni jinsi hiyo hiyo. Walladhi min ghairi jinsihi kasiwaki, siwaki sio min ghairi as-sala, si jinsi yake, lakini pia ni moja katika nini, mukaddima, au kwa sababu napiga mswaki, lengo lako ni nini? Ingie katika nini? Katika swala. Kuna baadhi ya mandubatu ni zinaendana na kilichokuwa mbele yake, na baadhi ya mandubat haiendani na nini kilichokuwa mbele yake, lakini bado ni nini, kina sifa ya kuwa ni mukaddima au ni ukumbusho. Kasiwaki, kama vile kupiga mswaki, wataajili iftari, na kufanya haraka ufuturu, wataakhiri sahuri, na kuchelewesha kula daku. Naam. Napozungumzia kana min jinsihi, yani inawezekana ikawa hiyo sunna mandubu ambayo aliyekuwa mbele yake yawezekana ikawa ni jambo la wajibu ambalo la msukuma wajibu mwenzake, au yawezekana ikawa si la wajibu.
Asili ya hili ambalo unaliendea, inawezekana ikawa kupatikana kwa hili basi kichukua mbele yake pia ni nini? Ni wajibu. Mfano labda tujalie sala ya dhuhuri. Sala ya dhuhuri ni wajibu. Je, hii kablia na baadia ni wajibu nayo? Si wajibu. Lakini je, ni jinsi moja hizi si swala zote? Na hii ya pili ambayo wametupa mfano ya asiwaki, ukiangalia bado ni mukaddima kuendea swala au ni ukumbusho, lakini si katika jinsi ya nini, ya hiyo swala. Kwa hiyo tukiangalia ni kile cha mbele. Je, hicho ambacho kinachoendewa ni wajibu au sio wajibu? Inawezekana ikawa hiki ambacho akiandaa kukiendea cha mbele yake kikawa ni wajibu na ni jinsi moja, ni kitu kimoja, zote ni swala. Ndio maana akatupa mfano swala za suna pamoja na faradhi zake. Je, swala za suna ambazo tunaziswali nazo zaambiwa ni wajibu kwa kuwa kinachokuwa mbele ni wajibu? Hapana. Ndio maana ikawa kuna nyingine ni muakada, ni nyingine ni ghairu muakada, kwamba hazijafikia daraja ya nini, daraja ya wajibu. Kwa maana kalamihi, na maana maneno yake, anna man hafadha ala almandubati hafadha ala alwajibati. Ndio kawaida maana yake kwamba yote ambaye anadumu katika kutekeleza ibada za sunna, basi tambua kwamba hata za wajibu hazimpiti. Kwa nini? Tayari ni mukaddima, ashazoea. Maana unajifikiria, yani nitekeleze kablia na baadia au nipige mswaki alafu sala inipite? Hapana. Yani niweze la sunna nishindwe la wajibu. Kunakuta nini? Napata ile morali ya kuiendea nini wajibu, kwa kuwa umekithirisha nini ibada za sunna. Kwa hiyo haina maana kuwa ikiwa wadumu na hizi za sunna kwamba aha, kwa kuwa utaihifadhi na wajibu basi sunna nayo ni wajibu. Haijafikia stage hiyo, isipokuwa maana ya maneno yake ni kwamba kwa kule kukithirisha kwako kufanya ibada za sunna, basi si rahisi hata mara moja kupita na wajibati, utadumu nazo kama vile katika nini sunna ambazo umedumu nazo. Ndio maana yake. Si hivyo tu, waman qasara au qassara, puuzia, fil mandubati fahuwa urbatun li an yuqassira fil wajibati. Yote ambaye atapuuzia suna hizi, hana mpango nazo sana, basi ni urba. Urba kinapelekea kama vile chambo kwa wale wanao watu wa baharini, kwamba wataka samaki umpate, lakini naweka kijinyama kisha watumbukiza nini ndoana yako. Kwa fahuwa urbatun, ni chambo cha nini, la yuqassira fil wajibat, yani huyu tutarajia baadaye wajibati pia zitampita hivi hivi. Sababu gani? Sunna hana mpango nazo. Hiyo ndio maana ya maneno ya Shekhe haya rahimahullahu ta'ala. Wa jumhuru al-usuliyin ala anna al-manduba ma'murun bihi haqiqa, na jumhuru ya wanaochuoni wa usuli wanasema mandubun asili yake ni maamurun bihi haqiqa, manake ni miongoni mwa ambavyo vinaamrishwa, kama taqaddama fi ta'rif, kama ilivyotangulia katika taarif. Ipi? Ma talaba shari'u fi'lahu talaban ghaira jazimin, lianna almanduba ta'a. Anasema mandubu ni katika yanayoamrishwa kwa sababu gani? Kwa sababu mandubu ni taa, wamtii Allah, wa ta'atu takunu bimtithali amri llahi ta'ala, na taa huwa inakuwa kwa njia gani? Kwa kutekeleza amri za Allah hali ya kuwa ametukuka. Fakana almandubu maamuran bihi haqiqa, kwa kuwa taa ni kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi sunna inakuwa ni mandubu, ni kuamrishwa nini haqiqatan katika maamurati. Qala ta'ala Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Meruka? Naam. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, ka Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu na ihsan. Wa hadha amrun amun, hii ni amri ambayo ni am, kwa maana kila kinachoamrishwa sawasawa ni mandubatu au ni wajibatu kinaingia. Yani hii ya amuru, kwa kuwa ihsan uadilifu ni moja katika vinavyoamrishwa, basi chochote ambacho kimekuja katika sura ya amri hicho ni amri na ni wajibu kutekelezwa. Yashmalu alwajiba walmandub, ile neno ya amuru inakusanya, inabeba almaamuru ambayo ni wajib na maamuru ambayo ni mandub. Wasayati insha Allah taala fi babi al-amri, takuja hili katika mlango wa al-amr. Asema inqisamu al-amri ila amri ijabin wa amri istihbabin, kugawika amri katika mafungu mawili. Manake hapa anapozungumzia kuwa sayati insha Allah taala fi babi al-amri nini inqisamu, sayati inqisamu al-amri, itakuja ugawanyaji au ugavi wa amri ila amri ijabin wa amri istihbabin, kwamba amri ipi ikija ni ya wajib na amri ipi ikija ni ya istihbab. Wa yusamma almandubu sunna, katika miongoni mwa majina ya mandub inaitwa sunna wa mustahabban wa tatawuan wa nafla, yote majina yake hayo. Wa hadha ala ra'yi aljumhuri, kuwa mandub kita sunna sawa, mustahabban sawa, tatawuan sawa, naflan sawa, lakini kwa rai ya jumhuru alusuliyin, khilafan lilhanafiya, kinyume cha madhhab ya kihanafi, alladhina ja'alu almanduba, ambao wameijalia mandub muradifan linnafli, kwa maana kiani muradif tafsiri yake ni kwamba maneno mawili tofauti katika uandishi, lakini maana moja. Na hawa wao wakizungumzia hivyo, manake mandub na nafli ni sunna, lakini kila moja ina kazi yake. Jifunza kuwa unaposema raqada na nama inakuwa na maana moja, lakini uandishi tofauti. Hasa Hanafia wao jumhuri wanasema mandub na sunna mustahabban ni kitu kimoja, ama wao wanasema ja'alul manduba muradifan linafli wala karahata indahum fi tarkihi. Kwa maana yake wasema mandubu muradifu yake ni annafli, hakuna vibaya mbele yao kuiacha. Wacha nini? Mandubu sunna. Lakini wafarraqu baina sunnati wan nafli. Sasa neno almandub na annaflu kwao ni kitu kimoja, ambapo ukiacha sunna kwao si karaha, hakuna vibaya. Lakini sasa wakaja kutofautisha baina ya sunna na annafli, sawa. Faja'aluha a'la minhu rutbatan, wakajalia kwamba sunna iko juu zaidi kuliko nafli kidaraja. Fa in kanat muakadatan fatarkuha makruhun tahrima, wa in kanat ghaira muakadatin fatanzihan, kwa maana fatarkuha tanzihan. Wanasema hivi, baina ya sunna na anafli kuna tofauti. Sunna daraja yake iko juu wa Hanafia kuliko nini? Annaflu. Ikiwa sunna ni muakada, kama vile kupiga mswaki ala sabili mithal, au tahiyatul masjid. Fatarkuha makruhun tahrima. Kwa Hanafia ukiacha tahiyatul masjid ambayo ni sunna muakkada au kupiga mswaki, kuiacha kwake ni makuruhu, lakini taharima. Unafanya jambo ambalo ni makuruhu, lakini wapata dhambi pia, ikiwa sunna ni muakkada. Wa in kanat ghaira muakkada, ikiwa si muakkada, fatarkuha makruhun tanzihan, kule kuiacha kwake ni makuruhu ambayo ni tanzihi, yani kwa maana si vizuri, haipendezi kufanyaje kuiacha kwake, kwa sababu haiyakuwa nini muakkad. Kwa nani hao? Alhanafiya. Almandub na naflu kwa ni kitu kimoja, asunna na naflu ni vitu viwili tofauti. Maana yake nini? Wanapingana na jumhur usuliyin kwamba sisi sunna na naflu ni vitu viwili tofauti hivi, ama mandubu na naflu ni vitu viwili sawa, wanisi tofauti, lakini maana moja. Walqismu thalithu almubahu, wa huwa lughatan almu'lin walma'dhun fihi, ni kitu ambacho chenye kutangazwa na chenye kuidhinishwa. Au pia unaweza kusema almu'lanu walma'dhunu fihi, chenye kutangazwa na kutolewa ruhusa na idhni. Yuqalu baha fulanun busrahu, baha fulanun busrahu ay adhharahu, fulani amedhihirisha busrahu. Busrahu ni tende, albusru ni atamru idha lawana, albusru ni atamru idha lawana, ni tende pindi kishakuwa na rangi, lakini walam yanduje, haijaiva bado, inaitwa busrun. Yani maana yake ni tende, wanazipa majina mengi, kuna busru, kuna balhu, kuna tamru, kuna majina yao hayo. Kwa hapa ni lugha. Wa abaha rajulu malahu ay adhina fil akhdhi wa tarki, ametoa ruhusa katika kuchukua na kuacha, kwa maana mali yangu ni halali kutumika, ndio neno abaha. Wastabaha an-nasu al-ushba, istabaha an-nasu al-ushba ay aqdamu ala ra'yihi, wametanguliza au wamepeleka hayo majani kwa wanyama wao. Kwa hiyo ile al-mu'lan wal-ma'dhun, hii ni lughatan. Wastilahan ma yataallaqu bihi amrun wala nahyun lidhatihi, ma la yataallaqu bihi amrun wala nahyun lidhatihi. Mubaha ni ipi? Ma ni lile jambo ambalo la yataallaqu bihi, halifungamani jambo hilo amrun na amri wala nahyun, manake haliamrishwi wala halikatazwi. Tena lidhatihi, lenyewe kama lenyewe haliamrishwi wala halikatazwi, lakini lidhatihi, linafsihi, sio kupitia kitu fulani. Manake nini? Akizungumzia lidhatihi, inaweza ikaja jambo ni laamrishwa lakini kupitia kitu kingine, kwamba kusafiri kutumia ndege kwenda kufanya ibada ya hija ni wajibu. Kwa nini? Jambo mubaha, lakini sio lidhatihi, kwa sababu ya ibada ya nini? Ya hija. Kwa hiyo mubaha hii ishakuwa ni nini? Ni wajibu, kwa kuwa kilichokuwa mbele yake nini? Ni wajibu. Lakini mubaha kama mubaha haiamrishi wala haikatazwi, sababu ni jambo unaruhusiwa kufanya au kutofanya. Kalikhtisali litabarrudi, kama vile kuoga kwa ajili ya kupata ubaridi. Manake mpigwa na jua, alasiri na karibia, ukaamua ukajimwagie maji, Mwili wako uchangamke tu basi, huna nia kuwa upate nguvu ya kufanya nini ibada, unataka uchangamke tu, nabakia ni mubah. Kalightisali litabarrudi walmubasharati layali siyam, naweza ukafanya hivyo mwenyewe kwa ajili ya kupata baridi au kwa ajili ya kuambatana na mausiku ya nini ya funga, manake ili uweze kuwa na nguvu katika nini kutekeleza ibada yako. Wa kharaja bilqaid alawwal wa huwa ma la yataallaqu bihi amrun. Kifungo hiki cha kwanza imetolewa nini? Alwajib walmandub. Kwa nini alwajibu asili yake ni kinalazimishwa kufanyika, na mandubu kinaamrishwa lakini sio kwa njia nini ya lazima. Li'annahu ma'murun bihima, sababu wajib na mandub ni vyenye kuamrishwa viwili hivi. Wa kharaja bilqaidi thani wala nahyun almuharram walmakruh, itatolewa kwa sababu gani? Muharram na makruh vyakatazwa, li'annahu manhiyun anhuma, vitatoka hivi. Wa kharaja bilqaidi thalith wa huwa lidhatihi au wa huwa lidhatihi, kama ilivyokuja ma idha kana almubahu wasilatan lima'murin bihi fa innahu yataallaqu bihi amru. Kwa kuwa amesema ma la yataallaqu bihi amrun wala nahyu lidhatihi, je, ikiwa imekuja mubah sio lidhatihi kwa sababu kuna kinachoamrishwa, je, hukumu yake inakuwaje? Ndio anaelezea hapa. Wa kharaja bilqaidi thalith wa huwa lidhatihi, ma ni jambo ambalo, tendo ambalo, idha kana almubahu, pindi itakapokuwa huo mubahu, wasilatan ni njia, limaamuri bihi, ya kuendea ambalo ni yenye kuamrishwa, fa innahu yataallaqu bihi amrun, mubaha hii sasa itakuwa inafungamana na nini? Na amri, manake nayo itakuwa yaamrishwa wakati huo, kwa kuwa ni njia ya kuendea jambo ambalo ni amri. Lakin la lidhati almubahi, sio kwa ile dhati ya mubaha yenyewe, ni kupitia nini? Jambo jingine. Bali likaunihi swara wasila, lakini kwa kuwa kwake imekuwa ni wasila ya kufikia nini ambalo asili yake ni wajibu. Kuna ile ma adda ila wajibin fahuwa wajibun. Au kana almubah wasilatan limanhiyin anhu, au ikawa mubaha hiyo ni wasila ya kuendea ambalo limekatazwa. Kama ni wasila, basi mubaha hii pia ni nini? Ni haramu. Kwa kuwa waendea cha haramu kupitia mubaha fulani, basi pia inakuwa ni nini? Ni haramu kama ni wasila kuliendea hilo. Au kana almubahu wasilatan limanhiya anhu fa innahu yataallaqu bihi annahyu lakin lidhatihi, nasema kwa dhati yake, lakin la lidhatihi, sio kwa mubaha kama mubaha, si ndio? Ni kupitia. Inama likaunihi wasilatan, kwa kuwa likaunihi swara wasila, inakuwa ni wasila. Akatoa mifano, mithalu al-akli, mithalu al-awwali au mithalu al-awwali al-aklu fahuwa mubahun fil asli, kula katika asili yake ni jambo mubah, manake halifungamani na amri wala nahai, taka ule kama utaki usile. Lakin lau tawaqqafa alayhi baqa'u alhaya, lau itapatikana, tawaqafa itahaswala, itapatikana kupitia huku kula, baqa'u alhaya, kubakia uhai, yani ukaendelea kuishi, swara maamuran bihi, kule kula ushakuwa ni amri tena. Kwa maana kama hutokula ndio kifo chako, basi kula itakuwa ni nini? Ni wajibu, kwa kuwa kubakia uhai ni jambo la wajibu. Yaani kuwa uendelee kuishi mwabudu Mola wako ni wajibu. Sasa huku kula kutageuka moja kwa moja kuwa ni wajibu kula. Kama usipokula maisha yataharibika.
Kama elimu atakadama. Kwa nini? Kwa maana li hapa la li dhati, ni kwa sababu ya jambo lilikuwa mbele yake ambalo asili yake inaamrishwa kufanya maarifa, uhai uendelee kubakia. Kwa hiki ambacho ni sababu ya kuyapata hao maisha lazima kipatikane. Kwa hiyo maana yake kula asili yake itakuwa hapa sio ibada, si ndio? Mpaka iwe na jambo unaliendea. Mithalu thani, aklu lfakiha, kula tunda mathalan, fahuwa mubahun lakin law adda ila tafwiti salati aljamaa fi almasjid sara manhiyan anhu kama taqaddama. Kula tunda ni mubah, lakini kikipelekea kukosa swala ya jamaa msikitini, basi tunda hilo lilikuwa ni manhiyan anhu. Kwa nini? Imepelekea kukosekana nini? Sala, kupitwa na swala ya jamaa. Kwa hiyo inakuwa ulaji wakati huo unakuwa ni wenye kukataza, la lidhati, isipokuwa kwa kupitia jambo fulani kama takadama, kama ilivyotangulia. Wa min taarifi mubahi, na miongoni mwa taarifu za mubah, yattadhihu annahu laysa ma'muran bihi lianna al-amra yastalzimu ijab al-fi'li au tarjihahu. Sheikh asema kutokana na taarifu ya mubah, kutokana na taarifu hii tuliyoipata, yattadhihu, inakuwa wazi annahu, kwamba mubah laisa maamuran bihi, si lenye kuamrishwa. Lianna al-amra, kwa sababu kama ni jambo la kuamrishwa, yastalzimu ijaba al-fi'l. Tukisema mubaha ni amrun mulzamun bihi au maamurun bihi, basi italazimu uwajibu wa kitendo au tarjihahu au tarjihu alfi'l, kwa maana haitofikia daraja ya wajib, lakini ni rajih, inachukua daraja ya juu kwa ule, haijafikia daraja ya wajib, lakini nasogea sogea kwenye nini? Kwenye wajib. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mubah si jambo lenye kuamrishwa kupitia hii taarifa. Wala tarjiha lilfi'li ala tarki fi lmubahi bal huma sawaun. Sheikh asema wala haitokuwa kuna tarjihi lilfi'li, kuirajihisha kitendo kuwa sehemu ya iliyokuwa juu zaidi kifanyike, ala tarki, juu ya kuacha fil mubah. Yani maana yake haitopatikana ijabu alfi'li au tarjihu alfi'li au tarjihu lilfi'li al tarki, yani pia hakuna tarjihi ya kutakiwa kuacha fil mubaha. Kwa kuwa nini? Si jambo la amri, haikuamrishwa, yani kote kote haipo, si jambo la kupelekea kuwa ni wajibu au kufanya utendaji wake ni arjah au kutakiwa kuacha kwamba ni rajihi, iko baina baina, haiko huku wala huku, kwa kuwa sio maamurun wala sio manhiyun. Bal huma sawaun, bali kuacha na kufanya ni sawa sawa, ni mamoja. Wa amma hukmu almubahi, ama hukmu ya mubah, fahuwa kama dhakara almusannif, ni kama alivyotaja mtunzi, la thawaba fi fi'lihi wala iqaba fi tarkihi, hakuna thawabu katika kufanya mubah wala adhabu na mateso katika kuiacha kwake. Wa hadha madhhabu jumhuri usuliyin, na haya ni madhhab ya jumhur wanachuoni wa usul. Walmuradu bidhalika almubahu albaqi ala wasfi alibaha, na kwa kuwa si jambo ambalo akifanya mtu anafata thawabu, akiacha anapata dhambi, basi makusudi yake ibakia ala wasfi alibaha, juu ya sifa nini? Kuwa jambo hili ni halali tu. Ama almubahu alladhi, ama mubaha ambayo yakunu wasilatan limamuri bihi, inakuwa ni wasila, njia ya kuendea jambo ambalo limeamrishwa, au wasilatan limanhiyin anhu, fahadha hukmuhu Hili hukumu yake mubaha, hii hukumu yake hukmu ma kana wasilatan ilayhi kama taqaddama, ni hukumu yake ni kama hukumu ya kile ambacho kimekuwa ni wasila ya kukiendea hicho. Kwa itabakia mubaha hii ima itakuwa ni amri au itakuwa ni katazo, kama ni sababu ya kuendea jambo la nini ambalo ni haramu, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Wathabatat al-ibahatu bisiyaghin kathira, yani kuna matamko ambayo ukiyaona na ukakuta sehemu wajua kwamba tamko hili laonyesha mubah. Waradat fi nususi shar'iyya, imekuja matamko mengi katika nasi za kisheria. Wa minha, miongoni mwazo nafyul ithmi wal janah au junah wal haraj, kama ilivyo katika aya. Nafyul ithmi, kwamba hapana dhambi, kukanushwa dhambi na uzito na haraj, yote kwa maana moja, miongozana. Kauli taala, laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hapana dhambi, hakuna juu yenu dhambi, kosa, an tabtaghu, kutafuta fadlan min rabbikum, kwa maana katika mnapokwenda kufanya ibada ya hija, kama kuna vijishughuli vya kufanya, kuuzauza matunda nini, hakuna shida kutafuta fadhila za Mola wenu, hapana dhambi, kwa maana ni mubah, ni halali. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-marid haraj, hakuna kwa a'ma kipofu harajun dhambi, wala ala al-a'raj wala kilema harajun dhambi wala kosa, wala ala al-marid haraj. Kwa hiyo inaonyesha kuwa hicho kilichoanza kuzungumza huko basi kwa hawa ni halali. Cha msingi itatua neno haraj na junah kuonyesha kwamba ni matamko yanayoonyesha juu ya uhalali wa jambo. Fa qawluhu ta'ala innama harrama alaykumul maita, hakika hapana vingine ameharamisha juu yenu almaita, nyamafu, kwa maana mzoga, nyama ya mzoga, wadama, na damu pia, na damu yenyewe ni daman masfuha kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, ile ambayo inayochuruzika wakati unamchinja mnyama, ile ya kuweka kifaa ili ingie watu wakanywe wakatengeneze siagi na mengineyo, hii ndio iliyokatazwa. Lakini damu ni halali. Kuna damu bandama ni damu, ini ni damu, kuna damu ya ambayo inabakia baada ya kumchuna mnyama, inabakia kwenye nyama zake, ile ni damu, lakini ile sio masfuh. Kwa hiyo damu hapa sio ala itlaqi, bali ni muqayyad katika aya nyingine, au daman masfuha. Wa lahma alkhinzir, pia na nyama ya nguruwe. Wama uhilla lighairi llahi bihi, wama uhilla bihi lighairi llah, na ambacho uhilla kilichochinjwa bihi hicho lighairi llah, kwa kutotaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, au limetaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala lakini sio kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya masanamu, kwa ajili ya matambiko na mengine mengi. Hiki pia ni haramu kutumika na kuliwa. Faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakayekamatika, manake hali imekuwa ni mbaya. Ghaira baghin, baghin ni yule ambaye anapetuka mipaka, manake hana haja ya kula, lakini hala hivyo hivyo, hajashikika kuwa ni amekamatika, lakini asogelea mzoga, yeye hamu yake yale mzoga, huyu hajasikika huyu awe ana haja ya kufanya hivyo. Wala adin, adin yule ambaye ashapata kwanza, huyu wa mwanzo ana sura mbili. Sura ya kwanza amepata cha kutumia kwa wakati ule, akakidhi haja yake, jambo likaisha. Ama huyu adin, ubaya wake ni kwamba yeye kashapata kukidhi shida yake, lakini bado anachukua na cha ziada. Yaani maana yake kishakuwa una muda wa kupika, kukaanga, Wewe bado hujakamatika, wewe tayari umeshika, maana hata ule muda wa kutafuta moto uliko hakuna, utakiwa upate riziki, jambo liishi. Allah subhanahu wa ta'ala asema faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Ghaira baghin wala adin, almuradu bilbaghi man yaakulu fawqa hajatihi, ni ambaye anakula zaidi ya haja yake. Manake kashapata cha kumsevu kidogo kwa muda, lakini bado aendelea amenogewa, maana yake huyu ndio baghin. Man yaakulu fawqa hajatihi, ni yule ambaye anakula zaidi ya haja yake. Ashapata cha kukidhi njaa, lakini bado ataka amalizie kilichobakia. Waladi man yaakulu hadhihi almuharramat, yule ambaye anakula hivi vya haramu, wa huwa yajidu anha manduha. Kwanza manduha manake anapata ladha, yani ile raha yake kula vya haramu, yani kwake kula vya haramu anapata utamu. Manake kumbe huyu hali njaa, yeye furaha yake akamatike ale mizoga, ndio moyo wake unafunguka vizuri. Huyu ndio al-adi. Asa aliyeshikika kama ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, hapana dhambi juu yake. Hiyo ndio mahali shahidi kuwa ni halali kwa mtu huyu kutumia vitu hivi kwa hali iliyomkuta. Kwa hiyo bado neno al-ithmu inaonyesha juu ya neno al-mubaha kwa mujibu wa sheria yetu. Jambo jingine ambalo linaonyesha juu ya ibaha, yani kwa maana utauliza, je, ibaha inathibiti kwa maneno gani ndani ya kitabu cha Allah au sunna? An-nassu ala al-hilli, ikija nasi ikataja neno al-hilli, ule uhalali, kauli ta'ala uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa funga, arrafathu kwa maana aljimau ila nisaikum, waingilia wake zenu. Thalithan, adamu nasi ala taharimi, ikosekana nasi juu ya uharamu, yani manake hakuna nasi ambayo inayoharamisha, manake itakuwa jambo ni halali. Qala Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, intifau dalili taharimi dalilun ala adami taharimi. Intifau dalili taharimi, kukosekana dalili ya uharamu, dalilun ala adami taharimi. Qaida ambayo kaisema Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kukosekana dalili ya uharamu basi ndiyo kupatikana dalili ya kukosekana nini? Uharamu. Kwa maana itakuwa ni nini? Ni halali jambo hilo, kwa ni moja katika vinavyoonyesha uhalali wa kitu. Jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha al-ibaha katika matamko, alimtinanu bima fil a'yani min almanafi'i wama yataallaqu biha min alaf'ali. Qawlihi ta'ala wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Alimtinanu ni kule kuzungumzia neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hazuiliwi na yoyote kuzungumza neema zake kwa waja wake, kuambia nimekupa jicho, mguu, macho, si masikio. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya alimtinan, yamtannu ay yadhkuru an-ni'ama allati an'ama biha al-insan.
Kalimtinanu bima fil a'yani min almanafi'i, kuzungumzia neema yale ambayo katika ayani, katika vitu kama vile ngamia, magari na mengineyo. Min almanafi'i, miongoni mwa manfaa. Wama yataallaqu biha min alaf'ali, na yanayofungamana na vitu hivi miongoni mwa nini? Vitendo. Maanake ukishakuwa kuna ngamia au kuna gari, basi maanake kuna kupitia vitu hivyo unaweza ukafanya matendo fulani, utapanda, kuendea mambo fulani ambayo yako mbele yako. Ni moja katika alama za kuonyesha kwamba hii ni halali kuvitumia vitu hivyo na kufanyia kazi hayo manufaa ambayo yako ndani ya hiyo vitu. Kaulihi ta'ala, kama kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wa min aswafiha. Aswafiha wanajaribu kutofautisha hizo zote ni nywele, lakini suf ni nywele ya kitu fulani, au bari ni nywele za kitu fulani, ash'ari yote ni mamoja, lakini kuna tofauti kidogo kwa mujibu wa ahlul ilm. Asema wa min aswafiha, kutokana na sufi zake, maana yake yale manyoya yake. Wal aswaf lilghanami, asema hii ni kwa sufi sufi kwa ajili ya ghanam, kondoo na mbuzi, yale manyoya yake yanaitwa suf. Wa aubariha wal aubar lilibli, ngamia yale manyoya yake yanaitwa al-aubar kwa wingi. Wal ash'ari lilmazi, ghanam inaingia mbuzi na kondoo, wal ma'az inaingia mbuzi peke yake. Kwa hiyo nywele za mbuzi ni ash'ar, ama mbuzi na kondoo ni suf, na kwa upande wa ngamia inaitwa au al-aubar, jamu ya alwabar, yale magoya yake. Sasa Allah asema wash'ariha athathan. Athathan ni furniture za nyumba, manake majumbani huko watu wanatengeneza makochi, tumia masufi mbalimbali, wanatengeneza vitambaa, lakini ndani yake kuna sufi za kondoo au nini. Wanatengeneza kijigodoro chake cha magoya ya ngamia, na analala. Muda mwingine anawekea vitu vyake, anaanika mahindi yake kwenye vitu hivyo. Athathan ni furniture za humo majumbani. Allah anataja neema zake hizo, kwa maana ile sufi zake athathan inafungamana nini? Na matendo yanayotengenezwa, fundi anachukua anatengeneza nini? Furniture. Wa mataan ila hin, na pia ni mizigo mpaka muda maalum. Muda maalum upi? Ikiwa haja zenu zimemalizika kwa vitu hivyo au vimechakachika, itakuwa na muda maalum. Ndio asema wal athath mata'ul baiti, mizigo ya nyumbani hiyo. Wal mata'u ma yufrashu fil manazil, mataa ni vile vinavyotandikwa majumbani, mabusati hayo na vinginevyo. Wa yutazayanu bihi, majumba yanapamba kwa vitu hivyo, makochi na mfano wake. Ila hin ay la an taqdu awtarakum bihi, mpaka mtakapomaliza haja zenu na vitu hivi. Ile kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, zaidi ya kumaliza nini qada nini, watu wanakuja katika Qur'ani katika suratul Ahzab, watu arani. Kwa hiyo autara ni mahitajio yenu. Ila an yubla wa yafna, mpaka ikimalizika. Pia ni kumalizika kwa nini? Kwa kazi yake tena, ima haja zimemalizika mkaona basi tusitumie tena, au vimechakachika. Hii ni moja katika alama za kuonyesha uhalali, ibaha kwa lugha nyepesi. Jambo la tano tulifanye ndio la karibu la mwisho na hatumalizi. Alqarainu allati Tusrifu al-amra min al-wujubi ila al-ibaha. Pia miongoni mwa dalili za kuonyesha ibaha kuna qarain, jamu ya qarina, kuna ishara na dalili ambazo tusrifu al-amra, zinaigeuza amri min al-wujubi ila al-ibaha, kutoka kwenye wajibu kwenda kwenye ibaha. Hii ni moja katika dalili za kuonyesha ibaha. Kuna baadhi ya isharati ukishaziona tunajua kwamba ilikuwa katika mazingira fulani, tumetoka huko tuko maeneo mengine. Kaulihi taala, wa idha halaltum fastadu. Kwa nazungumzia kwa wale ambao wamehirimia hija, wana miiko ambayo wamepewa waichunge na masharti. Asa wakisha kuwa halali, imma atahallul awwal kwa mtu ambaye amefanya ibada ya umra, mfano kawahi pale Makka akafanya ibada ya umra mwezi mosi au pili Dhulhijja pale, akisha nuia hija ihramu yake, anataka afanye umra kwanza, kashavalia ihram na ashakwenda zake tawafu alqudum, akafanya sa'i baina Safa wal Marwa, akaja akanyoa akapunguza. Matendo haya manne akishamaliza, anaruhusiwa kuvua ile sare yake na kufanya mambo mengine yote, lakini haruhusiwi kuoa. Huyu anaambiwa tahallala atahallul alawwala, kahalalika mhalaliko wa kwanza. Kwa hiyo huyu ni halali kwake kufanya yale yote ambayo yalikuwa asili yake ni mahadhuratu, ni haramu, isipokuwa kuoa tu. Sasa wa idha halaltum fastadu, pindi mtakapokuwa halali, mshahalalika, maana yake mshamaliza ibada ya umra kama ni umra, au kama umefanya hija peke yake na umra, mshamaliza ibada zenu zote. Baada hapo fastadu, kawindeni sasa. Maana yake nini? Imetoka katika, kuna karina inayoonyesha kutolewa katika amri ya wajib kwamba ilikuwa jambo hili si halali kufanya moja mbili tatu, au ni amri kufanya moja mbili tatu, lakini mshatokana na hali hii, basi wendeni. Ndio anasema tusrifu alqarainu allati tusrifu al-amra min alwujubi ila al-ibaha, ndio ikaja nukta yetu hii. Wayati hadha fi babi al-amri insha Allah, asema hili litakuja kuelezwa kwa upana wake katika mlango wa al-amru insha Allah tabaraka wa taala. Na tutasimamia kwenye nukta hii kuanzia mfano Allah akipenda. Wa yutlaqu ala al-mubahi lafdhu al-halal ma anna lafdhu al-halal a'ammu, tutakuja kuelezewa kwa upana biidhnillahi tabaraka wa taala katika wakati wake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan bihusni istima'ikum. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.